Kuna vitu ambavyo ni nadra sana kuvisikia ama kuviona vikitokea kufanywa na wasanii wa hapa nyumbani Tanzania, hasa wale ambao tunafahamu kwamba wapo katika uhasama wa kimuziki, kibiashara na vitu kama hivyo. Hizi timu hizi ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu sana hapa Tanzania na zimekuwa zikichangamsha industry ya Tanzania, industry ya muziki wa Bongo Flava ionekane kwamba imechangamka sana, pengine kuzidi nchi zote za Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati. Kwa hiyo hizi timu zimekuwa chachu ya maendeleo ya muziki zaidi kwao wenyewe, lakini pia kutengeneza giants katika muziki wa Bongo Flava. Sasa katika hivyo vitu vya nadra kutokea, Ijumaa hii Alikiba alikuwa live ambapo alikuwa anasikiliza nyimbo za wasanii mbalimbali akicheza. Sijaona live yote, lakini kwa vipande ambavyo naviona ni kwamba alikuwa anafanya activity pale akipika au nini. Na kuna comment moja nimeona kwamba hizi ni nyimbo kuna baadhi ya watu walikuwa wanaziomba na yeye akawa anazicheza, something like that. Cha muhimu ni kwamba kuna hizo nyimbo ambazo amezisikiliza ambazo kwa kweli sio kitu ambacho unaweza ukakiona kila siku kikitokea. So alichokifanya Alikiba, alikuwa akisikiliza na kucheza na kuimba sing along. Miongoni mwa nyimbo ambazo amesikiliza ni nyimbo za WCB ambazo ni za Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso, Rayvanny pamoja na Lavalava. Kwa kawaida sio kitu ambacho unaweza ukakipata siku zote kutoka kwa Alikiba, hasa kwa sababu ya uhasama ambao umekuwepo kwa miaka mingi sana, ambao ulianza yeye mwenyewe binafsi Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini baadaye ukaja ukarithishwa pia kwa watoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu lebo nzima sasa ikawa na huo uhasama ambao ukizingatia naye vile vile ana record label yake. Kwa hiyo hii imekuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo leo kuweza kumuona kwamba Ali anasikiliza na kuenjoy hizi nyimbo ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Sasa hivi hizi ni video ambazo zina trend kwenye Instagram na sehemu mbalimbali ya mitandao ya kijamii, watu wakiwa wana discuss, wakiongelea reaction kuhusiana na hiki ambacho Alikiba amekifanya. Kama umezitazama hizi video, Ali alikuwa katika happy zone, katika sehemu ambayo yuko na furaha kubwa sana kwa sababu ya namna ambavyo hata alivyokuwa anaziimba hizi nyimbo. And nimeshangaa kwa kweli kuona kwamba baadhi ya nyimbo, kwa mfano kama Lavalava alivyokuwa anaimba, anaijua yote vizuri na anaimba kwa furaha kubwa. Well, wimbo wa Kwetu sio mara ya kwanza Ali kusema anaupenda, amekuwa akiupenda wimbo wake na anaufahamu vizuri sana, lakini angalia jinsi ambavyo amekuwa akiuimba wimbo wa Diamond Platnumz na alivyokuwa anauelezea African Beauty kwamba this is my favorite from Diamond Platnumz, from Diamond. Yani yuko proud hata kulitaja hilo jina la hasimu wake ambaye tunafahamu historia ya bifu yao ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo hiki kimezua maswali mengi sana. Ni moja kati ya kitu kikubwa kabisa ambacho kimetokea weekend hii katika muziki wa Bongo Flava, kumuona Ali akienjoy nyimbo lebo ambayo hayuko nayo sawa. Ujumbe gani ambao anataka kutupa hapa? Well, mimi ujumbe ambao nimeupata mmoja mkubwa ni kwamba hawa ni watu ambao huwezi kujua kwa sababu hawaongei, lakini ni watu ambao wanasikilizana sana. Kwa maana ya Ali tumeona hivi kwamba mara nyingi kwa kuzijua hizi nyimbo ni kwamba anazisikiliza. And by the way, sometimes unaweza ukawa hauna nia ya kusikiliza wewe, labda itapigwa kwa jirani, itapigwa kwenye radio, itapigwa wapi, utaisikia kwamba fulani katoa wimbo na una sound hivi, lakini ile level ya kuweza kuimba mashairi shairi kwa shairi ni ishara kwamba mtu alikuwa anasikiliza hizi nyimbo kwa kupenda mwenyewe, kwa hiari yake, kwa sababu anataka kusikiliza na ana enjoy. Kama umeona Sukari alivyokuwa anaimba, African Beauty alivyokuwa anaimba, Kwetu alivyokuwa anaimba. Kwa hiyo mimi ambacho nakipata ni cha kwanza ni kwamba Ali anasikiliza nyimbo za kina Diamond, anasikiliza kuona okay, wenzangu wamefanya kitu gani, well na mimi nifanye nini, kwa sababu mwisho wa siku ni wasanii wa nyumbani, unaona. Lakini cha pili, kumuona kwamba Ali yuko comfortable, kwa sababu kwa mashabiki wenyewe wanaweza akaona kama hii haijakaa vipi bwana, mbona Ali kama anasikiliza tena hawa wakati sisi hatuwaelewi, unaona. Lakini yeye kuonesha kwamba guys, mimi bado hii ni Tanzania, bado hawa ni wasanii wenzangu wa nyumbani, pamoja na hayo mambo yote ninaweza nikaenjoy nyimbo zao. And alikuwa live, wameangalia watu wengi wa nje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni message nzuri sana ambayo hii Ali ameionyesha na kutengeneza possibilities, kutengeneza uwezekano kwamba haya yote yanayoendelea kuna siku yatakuja kuisha.
Kuna siku yatakuja kuwa story tu kwamba guys, tunakumbuka ilikuwa hivi, wanacheka. Tumeona beef nyingi sana za watu ambao zimewahi kutokea, kwa mifano mikubwa labda nchini Marekani, Nas na Jay-Z, Fat Joe na 50 Cent. Sasa hivi wanafurahi tu, wanacheka, hamna kibaya chochote kinachoendelea. Kwa hiki ambacho Ali amekionyesha, kuna huo uwezekano pia kwamba siku moja hii beef ya Diamond na Ali itakuja kuwa historia tu. Na hii ni kwa sababu hata kwa upande mwingine wa Diamond Platnumz amewahi kuonesha nia mara nyingi sana kwamba angependa kushirikiana na Ali katika masuala mbalimbali. Nakumbuka alikuwa anapenda sana Ali afanye show kwenye Wasafi Festival, akamwalika akasema wazi, japo kipindi hicho Ali hakufurahishwa na huo mwaliko na akamjibu. Na unakumbuka vile vile kwa mara nyingi tu Diamond Platnumz amekuwa akiweka Insta story kusikiliza nyimbo za Ali. Kwa mfano, aliwahi siku moja alikuwa anatoka wapi huko kwenye radio, akawa anasikiliza wimbo wa Alikiba, nadhani ni Far Away ambao amemshirikisha Chidi Benz. Akawa anasema this is my favorite song from Ali K. Anaenjoy kabisa na anaimba pia juu. Kwa hiyo kwa Diamond pia amewahi kufanya hivi kuonesha kwamba anapenda nyimbo za Ali na amekuwa ni fani wake behind the scene, kwa sababu Ali amemtangulia Diamond kimuziki. Sasa kwa Ali na hii kuonesha kwamba alichokuwa anakifanya hapa si kwamba alikuwa anajilazimisha, alikuwa anaenjoy kabisa, anafurahia hizi nyimbo, anaimba kama vile ni za wasanii ambao wako nao karibu. Kwa hiyo inatengeneza huo uwezekano mkubwa kabisa wa kwamba siku moja pengine haya ambayo yanaendelea sasa hivi yatakuja kuwa ni historia tu. Na ikitokea hii sipate picha kwa mashabiki kindakindaki, itakuwaje? Wao wataonaje? Je, watakubali hili liendelee? Of course, upinzani wa uhasama wa kimuziki utaendelea kuwepo hata kama wao wenyewe wakiridhia wawe karibu. Nakumbuka mfano wa wenzetu Wizkid pamoja na Davido, mara nyingi sana wamewahi kuonesha kwamba hamna tatizo, lakini imeshindikana. Na mara ya mwisho hapa Davido akapost mpaka album ya Wizkid, lakini Wizkid amekuwa akimpa makavu, na hiyo imeonekana kabisa kwamba haitawezekana na mashabiki wenyewe hawataki hiyo iwe hivyo. Kwa hiyo Ali na Diamond siku moja wanaweza wakazika shoka lao, bury the hatchet, na kumaliza tofauti zao, lakini upande wa mashabiki wenyewe utakuwaje? Yuko radhi kusuluhisha na kuendelea kupendana? Kwa sababu tunaona hata kwenye story, kuweka story ya kina Diamond ya WCB, utaona upande mwingine wana diss Utopolo nini, unaona hiyo tunaiona. Kuweka pia upande huu mwingine utaona hivyo. Kwa hiyo mashabiki nao vile vile wako involved sana na huu uhasama. Lakini kwa hiki ambacho nimekiona ni ishara nzuri sana kikweli, na Ali amechukua pointi zake tatu muhimu hapa kuonyesha kwamba anaenjoy muziki wa wenzake na vitu kama hivyo. Bila kusahau ni kwamba amesikiliza vile vile ngoma ya Harmonize, ambaye Harmonize ameingia kwenye picha hivi karibuni tu hapa. Unakumbuka kwenye Mediocre ambapo aliongea kitu ambacho kimemlenga vile vile Harmonize. Na Harmonize na Ali wakiachilia mbali kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, labda alirithi huo uhasama ambao ulianzishwa na Diamond Platnumz, lakini kwake yeye sioni kama kuna shida yoyote zaidi tu ni kwamba yeye mwenyewe pia ana timu yake na ana maisha yake na vitu kama hivyo. Kidogo tu labda ni pale ambapo Harmonize aliamua kuwasign Killy pamoja na Chidi kwenda Konde Gang, ambao walikuwa ni wasanii wa Kings Music Records, ambayo sijawahi kuona kama Ali amemind sana, aliwabariki waendelee na maisha yao. Kwa hiyo yeye vile vile amepewa shavu kwa kusikiliza wimbo wake Happy Birthday, mmoja kati ya nyimbo bora kabisa za Harmonize zinazopendwa sana, na ameuelezea kwamba ni universal song, yani ni wimbo wa dunia, mtu yeyote anaweza karelate nao. So hii inatuma message kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Facial expression, namna ambavyo sura ya Ali ilivyokuwa inaonekana alivyokuwa anasikiliza hizi nyimbo, ina thamani kubwa sana na ina ishara kubwa sana kwamba Ali yupo katika ulimwengu wake wa tofauti, na kuna mabadiliko makubwa pengine tutaanza kuyaona katika namna ambavyo anaupeleka muziki wake. And tayari tumekwisha anza kuona Ali hakuwa mtu wa kuamini sana masuala ya collab na wasanii wa nje ya sasa wa Nigeria na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi umeona katika kutayarisha albamu yake amefocus pia kuweza kuweka sounds za wasanii wengine kwenye album yake. Kwa hiyo kuna mabadiliko fulani hivi Ali anayaonesha katika kipindi hiki. Kwa hiyo hiki kinaonesha uwezekano mkubwa kabisa kwamba siku moja hili beef kati ya Diamond Platnumz na Ali litakuja kuwa ni historia tu, na watu watakuwa wanakaa pamoja wakinywa kahawa, wakinywa wakisip champagne pamoja, wakifurahia Yote hayo walikuwa wameweka pembeni kwa sababu waliwahi kuwa karibu kabisa, sio kwamba hawajawahi kuwa karibu. Kwa hiyo tusubirie tuone reaction kutoka kwa WCB. Sijaona bado, sijaona Zuchu akireact chochote, sijaona Diamond, sijaona Lavalava, Mbosso ama mtu yoyote au Rayvanny ambaye amereact kutoka kwa hili shavu ambalo wamepewa na Alikiba. Tusubiri, nadhani ni kitu ambacho lazima waulizane, bosi vipi, ni posti? No, usifanye. I think ni kitu ambacho watakubaliana na you never know, wanaweza waka surprise nao wakaonesha kupenda. And by the way, lazima wasimke kwa hiki ambacho wamekiona. Kwa hiyo tusubiri tuone kama kutakuwa kuna reaction yoyote kutoka kwa WCB, lakini pia kutoka kwa Harmonize, kwa sababu ningekuwa ni mimi, I mean this is Alikiba, na kuonesha kwamba anaupenda wimbo wangu ni kitu ambacho siwezi nikakichukulia poa. Kwa hiyo lazima nitareact kwa namna moja au nyingine. Well, tusubiri itakuwaje. Kwa sasa ni kuachie wewe kwanza mwana SNS, niambie, kwa sababu nafahamu nyinyi kuna wengine mko upande huu, mwingine mko upande, tunaona, tunafahamu kwamba nyinyi ni watu muhimu sana kwetu. Tuachie ninyi sasa, mtuambie hapo chini mmeonaje? Kwa wewe ambaye ni shabiki wa Alikiba, umependa alichokifanya Ali? Na kwa wewe ambaye ni shabiki wa WCB, alichokifanya Ali umekipokeaje na kina maana gani kwako? Tupie comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.